Wala'allakum tashkuruna, mshukuru Mwenyezi Mungu. Kumshukuru Mwenyezi Mungu nini? Ni kupita ukatoa kile kile ulichonacho, ndio kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kumshukuru Mwenyezi Mungu sio kusema alhamdulillah peke yake, hapana. Kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kile ulichonacho kumpa mwenzio. Na hivi nimalize kwa kisa cha al-Imam Ibrahim Ibn Adham. Alikuwa na mwanafunzi wake akiitwa Maarufu al-Karkhi, akamuuliza, la, akiitwa Shaqiq al-Balkhi, akamwambia ya Shaqiqi, ma ta'udduna fikum ash-shukr, kule kwenu nyinyi Balkhi nyinyi ukisikia kushukuru maana yake nini? Akasema ya sheikhana, kule kwetu kushukuru ni mtu kapata kitu, labda pesa, asema alhamdulillah. Akamwambia akikosa, akamwambia akikosa anakaa anasubiri, idha wajadna sabarna wa idha faqadna sabarna. Akamwambia tukipata tunashukuru na tukikosa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Imam akamwambia la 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 la, hali hiyo kule kwetu ni hali ya mbwa. Mbwa ukimpa kitu anashukuru na atikisa mkia wake anafurahi umempa kitu, na ukimnyima anakaa anasubiri hivi. Sasa nyinyi mnakuwa kama mbwa. Ikabidi imam akamwambia ya imamana, basi hebu nifundishe nini kushukuru. Akamwambia kwamba kushukuru kule kwetu sisi, idha wajadna atharna, tukipata tunatoa tunawapa watu wengine, ndio kushukuru. Ukipata kuwapa nduguzo wengine ndio kushukuru, kuonesha kwamba mimi ukipata wewe, mimi kwangu furaha, ndio kushukuru Mwenyezi Mungu kwa neema aliyokupa. Ukipata wewe kwangu mimi ndio furaha. Kwa ndugu zangu, leo ni siku adhim, siku ya kufurahi, siku ya kuendeana, siku ya kupeana mikono, siku ya kupongezana. Mwenyezi Mungu atukubalie amali zetu zote katika Ramadhani.